Naam, tukiendelea mbele kwamba kikundi cha vijana cha kukabiliana na habari za ugaidi mitandaoni kimezinduliwa rasmi katika kaunti ya Garissa.
Na madhumuni ya kikundi hiki ni kujaribu kugeuza mawazo na habari potovu zinazosambazwa na makundi ya kigaidi kama vile Al-Shabaab na Al-Qaeda.
Naam, kulingana na mkurugenzi wa shirika la Equal Access ambalo limehusika kuwapa mafunzo vijana hao, Abdirashid Abdullahi alisema kuwa vijana wengi katika kaunti ya Garissa wanamiliki simu na huenda wanazitumia kupasha habari kuhusu masuala ya kigaidi.
Naam, alisema vijana hasa wanaoishi katika maeneo ya mpakani mwa Kenya na Somalia pamoja na jamii zao ndio wanaathirika zaidi.
We have recruited, trained, empowered these young peace ambassadors with social media skills. Remember, VEOs, Violent Extremist Organization, use social media to recruit their followers, their supporters, will be supporters, I will say, and therefore these young men have been empowered to counter, to create alternative messaging.
We were trained, we were given training about CVs. We want to work for this project for 6 months. We want to create content on social media. We want to create content using different platforms like Twitter to reduce the number of youth joining VOs in this county.